Mtazamaji, karibu tena kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Tuendelee kukujuza na habari ambazo zinaendelea kuchipuka hadi sekunde hii. Na moja kwa moja, serikali ya kaunti ya Kwale kupitia afisa kuu ya idara ya upelelezi ya Anthony Mwamunga imeanzisha mpango wa kuwahamasisha wanabiashara wadogo wadogo kwenye fuo za bahari almaarufu beach operators, katika mpango ambao umepata pingamizi kali kutoka kwa wadau mbalimbali. Hebu nimpishe Tobias Chanji atujuze mengi zaidi kutoka Kwale.
Wanabiashara wadogo wadogo wakiwemo wavuvi na wachuuzi katika ufuo wa Bahari Hindi eneo hili la Diani wameapa kutotoka maeneo haya, kwa mujibu wa afisa mkuu katika idara ya utalii katika serikali ya kaunti ya Kwale.
Kwa kusema kweli, hili ni jambo kwamba ametukosea, kwa sababu ametoa habari ambazo si sahihi, kwa sababu tunataka kumuuliza yeye amefanya mkutano na wakina nani, ikiwa wawekezaji na wafanya biashara ni sisi. Jambo la pili ni kwamba nataka kukumbusha serikali ya kwamba area hii ni area ya jamii ambayo iliulizwa kutoa hii nafasi kwa sababu ya kujengwa majengo ambayo yataleta utalii ili vijana wa hapa wafaidike, ambapo sasa sisi tunaona ni kinyume, kwa sababu imekuwa tabia ya kila wakati ukifika sisi ni kuhatarishwa maisha kwamba sisi tuondoke hapa tuende mahali pengine.
Mimi ni mvuvi hapa sasa, kuvua kwangu mimi nikavulie Trade Winds, ndiyo makao yangu, na hapa ni nyumbani. Hii ardhi hii zimechukuliwa na serikali, yani kwa kufanya maendeleo ili wananchi wafaidike. Leo hii hawafaidiki, lakini ni kupangiwa mipango tu ya mikakati kutaka kuondolewa kuzole. Mambo kama haya yanaleta uchungu sana na ni ufisadi.
Wanasema sehemu watakayohamishiwa itaathiri biashara yao kwa ukosefu wa wateja na vilevile miundo msingi.
Mahoteli yako huku, kazi ziko huku. Sisi tukipelekwa Trade Winds tutafanya kazi gani?
Hatutaki kwenda huko. Na huyu aliyezungumza kwamba tumezungumza, alituwekea mkutano wapi kwanza? Atufahamishe wapi ametujulisha na tukaweza kujadiliana mpaka tukubali hapa tuondolewe. Ni nani na ni wapi? Amesema maneno ya uongo, si kweli.
Tulisikitika kwa sababu jambo la kwanza ni kama alitutukana kusema ati anataka kutuondoa ama kuwaondoa kwa sababu wana harass wazungu. Sisi tunataka tuletee evidence moja, maana alileta county askaris ati wanadili na tourism, atuambie ni kesi gani walichukua hata moja kotini kuwa mgeni alikuwa harassed. Jambo lingine tunaona ni mvutano wa kibiashara, kwa sababu kuna wale wanataka kufanya hizi hizi biashara ambazo zinafanywa na hawa hawa washikadau, lakini wanashindwa wataanza vipi, so wanatumia njia ya kusema watawatoa hapa.
Na wakatoa makataa ya mgomo iwapo serikali ya kaunti hii haitaingilia matakwa yao.
Na sisi tunamwambia tumepatia makataa ya wiki moja, mwanzo aombe msamaha kwa sababu ametukosea sisi kama wawekezaji. Ametukosea, aombe msamaha, abadilishe kauli yake kabla sisi hatujachukua hatua ya kufanya maandamano hapa na kwenda kukataa haya maneno pale kwa ofisi yake.
Serikali kuu pamoja na hii serikali ya kaunti iangalie kwa makini sana. Sisi tunakulia hapa chini, na sisi wazazi wetu wametoa hizi ardhi zifanyiwe mahoteli kusudi sisi tufanye nini? Tufanye biashara tunufaike. Lakini mpaka dakika hii sasa sisi tunafukuzwa. Je, tutaenda wapi?
Mzozo kati ya wadau mbalimbali katika sekta ya utalii wakiwemo wanabiashara wadogo wadogo, hoteli na serikali ya kaunti ya Kwale ni mzozo ambao unataka suluhu ya haraka. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Kutoka Kwale hadi Samburu, wakazi wa kaunti ya Samburu wamepewa changamoto ya kuwauza mifugo wao ili kuwapeleka watoto wao shuleni. Mtazamaji, mbunge wa Samburu West Naisula Lesuda pia amewashauri wazazi hao kuweza kuwapatia nafasi watoto wao wa kike kusoma wanapokuwa majumbani, kando na kuhakikisha kwamba wako na nidhamu ya kutosha. Lesuda alikuwa akizungumza katika shule ya upili ya AIC Moi mjini Maralal katika kaunti ya Samburu.
In this school. So thank you very much, Mr. Jackson. This
Ukijinyima saa hizi na uhakikishe msichana wako yuko shule, siku ile Atamaliza na apate kazi, especially msichana. Acha tu niwaambie, atakukumbuka na atakurudishia hiyo ng'ombe mara 20, mara 30, mara 100. Walimu wetu, ninawaomba sana sana na nanyenyekea. Hawa wazazi wamejitolea, wameleta watoto wao shule. Pia nyinyi, you have no other business apart from empowering these girls. Ninaomba mjitolee, fanya hata extra time jioni. Ule mtoto unaona yeye ako chini sana, ita yeye for private lessons. Ng'ang'ana, don't give up on our children.
Mtazamaji, na katika gumzo la kaunti leo tunaangalia mchakato na hatua zinazofuatwa wakati na baada ya kupitisha sheria ya fedha. Na hii leo tunaangazia kaunti ya Nakuru. Mwenzangu Elfas Lagat ameendesha gumzo hilo siku ya leo. Tazama.
Naam, jambo mwenzangu, ukiwa studioni leo katika Gumzo la Kaunti, tunaangazia kaunti ya Nakuru ambapo pengine tutaguzia tu kidogo viongozi akiongozwa na Lee Kinyanjui ndiye gavana wa Nakuru, pia spika wa hapa kaunti ya Nakuru anaitwa Bwana Kairu, na tutaweza kuwa na gumzo na yeye tu atueleze ni mswada ama ni sheria gani imeweza kuidhinishwa katika kaunti ya Nakuru ambayo kwa sasa imeweza kusaidia ama kuchangia katika kutoa huduma katika wananchi kwa wananchi wa Nakuru. Kwa hivyo moja kwa moja tu nitaweza kuungana na Spika Kairu ili aweze kutueleza ni mswada upi ambao kwa sasa pengine umeweza kupitishwa ama kuidhinishwa kuwa sheria. Bwana Kairu, asante sana kwa kuweza kujumuika na sisi. Moja kwa moja utaweza tu kutueleza pengine ni mswada gani ambao kwa miezi ama siku ambazo zimeweza kupita ni gani ambao umeweza kuzungumzia na kuidhinisha kuwa sheria?
Tuko na mswada ambao unaitwa mswada wa ugavi wa pesa za kaunti ya Nakuru, yani the County Revenue Allocation Bill 2018 ambao tuliweza kupitisha mwezi wa 4 na gavana wetu akaweza kuidhinisha tarehe 2 mwezi wa 5. Mswada huu unanuia kugawa pesa ambazo ni za maendeleo, yani development. Katika sheria ya Public Finance Management Act inasemekana kuwa lazima kaunti itenge 30% ya pesa zote kwa ajili ya maendeleo. Na mswada huu sasa unasema kati ya hizo 30%, 45% lazima ziende kwenye wodi. Yeah. So kila wodi kama sasa mwaka huu kulingana na hesabu ambayo ilifanywa itapokea shilingi milioni 20. Pesa hizi zitatumika katika kazi zile ambazo ziko katika majukumu ya serikali ya kaunti, kama vile unyunyuzaji wa maji, utengenezaji wa barabara, mambo ya hospitali, mambo ya shule za chekechea, yani majukumu yale ambayo yote ambayo serikali ya kaunti itakana ifanye, pesa hizo zinaweza kugawiwa.
Pengine kwa huo mswada nikatize kidogo Bwana Spika, ni kiasi gani cha pesa na pengine pia ni wodi ngapi ambazo katika kaunti ya Nakuru pengine ni wodi ngapi ambazo zipo kwa sasa na kila wodi pengine imepangiwa pesa kiasi gani na utaratibu gani ama mpangilio upi uliweza kuchukua katika hiyo hali ya kugawa pesa?
Kaunti ya Nakuru ina wodi 55, na katika sheria hii ambayo tumeweka kuna mambo ambayo tumezingatia katika ugavi wa pesa hizi. Tumezingatia ukubwa wa wodi, yani mraba, the area. Tumezingatia wingi wa watu, kwa kimombo ni population, na pia tumezingatia usawa, equalized fund. Katika tumepatia kila jambo hapo tumelipatia asilimia tofauti tofauti. Kwa mfano, wingi wa watu tumepatia 30%. Ukuu ama mraba wa wodi fulani tumepatia 10%. Alafu 60% inagawiwa kulingana, equalized fund. Yeah. So kwa manake tunatumia yale mahesabu ambayo imeshafanywa, yani audited account. Kwa sasa mwaka huu manake hatukuwa sheria haiko imepita, tuliweka tu kwa usawa eti kuwa kila wodi mwaka huu bajeti ambayo tunaenda kuifanya sasa, ile ambayo inaitwa public participation, kila wodi itakuwa na milioni 20. Lakini kadri tunavyoenda mbele ndio tutaweza Kuweka sasa kutumia formula hii ambayo tumeweka hapa, yeah.
Na umeweza kuguzia tu pengine public participation, na kabla nikuulize swali ambalo pengine ningependa uweze kutueleza na kueleza mtazamaji, ni pengine tu kwa kifupi, Bwana Kimani ambaye pia ni mkaaji wa hapa Nakuru, pengine umeweza kujulishwa ama wajua kwamba kuna kuhusishwa kwa wakazi wa Nakuru katika upangaji wa miswada ama mdahalo wa kuweza kupanga kazi ya kaunti?
Kwa vile tulichagua viongozi wetu wa huku kwa kila ward ili wae wakuwa macho yetu tukiwa pale pande ya mashinani. Sisi ndiye Wanjiku wa kule pande ya chini. Kuna pesa ambaye imekuwa ikipitishwa kila mwaka, hiyo mheshimiwa spika amesema, na tunaamini itaingia, itatutoshelesha ama itafika mpaka pale mashinani. Ile kitu iliyoko kunakuwa na udhaifu kidogo wa kuwa kukosa public participation, na this time round tugai tunagojea, kuna wengine wanakuja na kuna wengine wakuwa wakiendelea wakijumulisha wakaaji, at least wanawaita kikao. Kuna wengine ambaye wamefikishiwa hiyo mambo na kuna wengine ambaye hawajafikishiwa mahali pale. Okay, mimi nimetoka pahali ya Flamingo na part of Flamingo kuna watu at least walikuja wakaitwa na tukaparticipate kwa hiyo public participation.
Asante Bwana Kimani. Na pengine hapo ameweza kutueleza kwamba kuna pengine changamoto katika public participation ama ukipenda kuhusishwa kwa wakazi katika mambo ya mdahalo wa miswada. Pengine tu moja kwa moja tuungane na naibu wa spika ambaye ni Bwana Tanui. Asante pia sana kwa kuweza kuongea na Gumzo la Kaunti. Pengine kwa maoni yako ni nini haswa mnafaa kufanya kama viongozi wa kaunti ili kuhakikisha kwamba wakaaji pia wameweza kuongezwa ama wameweza kuhusishwa katika midahalo hayo?
Kama sisi MCAs, kazi yetu ni kuwakilisha watu wa mashinani hapa hii bunge. Tunatunga sheria pia ambaye moja ni hiyo tumeweka katika ugawaji wa pesa, na la mwisho kabisa na ni ya maana ni kufuatilia, kuangalia kwamba kazi hiyo ama hiyo pesa imetengwa inafanya kazi ambayo inafaa. Hapo ndio sasa kazi yetu kubwa, na hiyo ndio jukumu kubwa. Pata kutenga pesa, lazima tufuate na tuhakikishe ya kwamba hiyo pesa imetumika vizuri. Tunaitaga oversight ama kuangalia hiyo kazi vizuri. Hiyo ndio kazi yetu kama viongozi, especially yani MCAs.
Shukran, shukran Bwana naibu spika Bwana Tanui kwa kuweza kuongea nasi, na pengine nimlete viongozi wa wengi katika kaunti ya Nakuru atueleze pengine ni namna gani ambavyo na pengine hapa ndio jambo ambalo pengine utatuongelesha kwa ukaribu ama utueleze kwa zaidi, utahakikishaje kama kiongozi wa wengi kwamba pesa ambazo zimetengewa wodi kwamba inaweza kuwafikia?
Kila wodi sasa itapata mgao ambao huo mgao utasaidia sasa katika majukumu ya kuendeleza wodi ile. Na ndiposa tunasema ya kwamba sasa hakutakuwa na farasi na hakutakuwa na punda, ya kwamba punda unapewa kidogo, farasi anapewa pesa nyingi. Sasa baada ya kutenga hiyo sheria, na tuliangalia ya kwamba kuna wodi zingine wakati zilikuwa zinagawiwa, wodi zingine zinatoshana na constituencies za sehemu fulani. Unapata kuna wodi kama hapa Eburu Barok ama pa mimi nawakilisha Naivasha East. Wodi iliwekwa kana kwamba watu walienda pahali wakafunga macho, alafu wakasema ni hapo. Unapata ya kwamba wodi zingine ni kubwa sana. Sasa hiyo wodi unapata ya kwamba tukaangalia ya kwamba hii wodi ukubwa wake inataka kiasi hiki. Na ndipo sasa umesikia speaker amekwambia 30%. Hiyo 30% inategemea ukubwa. Alafu sasa tukaribu tukaangalia tena population. Ni watu wangapi ambao wako katika sehemu hiyo? Kwa sababu kuna wadi zingine ambazo ni kubwa na hazina watu. Lakini kuna wadi nyingine ambayo ni kadogo, lakini watu wamejaa huko ni kama siafu. Sasa tukaona ya kwamba hiyo sehemu inahitaji pesa nyingi kuliko sehemu ambayo pengine haina watu, kwa sababu pia utaona ya kwamba ile ugawaji wa fedha na pia maendeleo inategemea sasa hao watu. Ndipo tukaweka hiyo 10%. Alafu hizi zingine tukaweka 60% zikawa sasa ni za kila mtu. Sasa kila wodi ina hakika ya kwamba itapata that 60%. Tukaangalia kwamba tukaona ya kwamba 70% zinatumika katika utendaji kazi. Hizo ndizo tunaweza recurrent expenditure. Hizo ni zile watu wanalipwa na kadhalika. Lakini kuna 30% ya maendeleo. Hii 30% ndio speaker amesema tukachukua 45%. Sasa hiyo ndio uko sure ya kwamba hizi pesa zitafika wapi? Mashinani.
Anayesimamia bajeti anaweza kutuambia tu kwa kifupi, swali pengine la haraka ni pengine kwa jumla ni pesa gani, kiasi gani ya fedha ambayo wadi 55 itaweza kupata na ni kwa wakati gani?
Kwanza nashukuru sana, naitwa Moses Ndungu Kamau, nawakilisha Ward Elementaita, mimi mwenyekiti wa kamati ya ugavi wa pesa hapa Nakuru County. Kwanza ningetaka kusema ya kwamba hii sheria ambayo tumepitisha juzi Ilipitia kupitia public participation kwa sababu tulienda kwa wananchi all 11 sub counties na wananchi wakatoa maoni, ambapo walikuwa pia hata walikuwa wamependekeza kwamba iwe 70%, lakini pia wakati tulipokuja hapa tukaweza kuzingatia kama bunge kuona kwamba kuna conditional grants ambazo tulitoa, tukaona tukiweka 70%, walikuwa wamependekeza itakuwa juu zaidi. So hiyo 45% ni baada ya kutoa all conditional grants kama ya mabarabara na level 5 hospital ambao tuko nao hapa. Ukweli ni kwamba tukizingatia hiyo 45% kwa ile pesa ambayo tunakadiria inakuja around 1.1 billion. Hiyo 1.1 billion ndio itaenda katika wodi zote 55.
Wacha nimlete Kimani kabla pengine tusikize Bwana Spika tunapotamatisha. Mwenzangu, ni pengine umesikia kwamba akisema maoni ya wananchi. Pengine tueleze maoni yako. Umeweza kuwasikiza viongozi wote wanne wakiongea hapa hivi na sisi, uweze kutuambia ni maoni kwa sasa, maoni ambayo pengine yako ni gani haswa kuzingatia vile ambavyo viongozi wamezungumzia kufuatia hii sheria ya ugawaji wa pesa katika kaunti ya Nakuru.
Tafadhali tu na tuna insist ni kuwa pale chini kama Wanjiku, pesa ambayo imepitishwa na county, pesa ambayo itapitishwa na hii bunge, ile kazi ambayo imeandaliwa kufanya, wacha hiyo kazi ifanye. Tusije tukasikia ati pia kuna viongozi wengine ambaye machaguliwa wale ambaye watakuwa wakigawa ile pesa kule chini, watadivert hiyo pesa pale pengine. Tunataka kuona transparency ili hii Nakuru yetu iweze kuendelea na hizi tuweze kushikilia Kenya yetu kila pahali ambapo mambo yote inaendelea. Hiyo ndio kitu ningetaka kusema.
Shukran kwa maoni yako. Pengine tukitamatisha, tuweze kupata maoni ya mwisho ya Bwana Spika, Bwana Kairu. Pengine umemsikia maoni ya mkaji wa Nakuru Bwana Kimani akitueleza tu kwamba mgawanyiko wa pesa ufanywe kwa njia wazi na njia ambayo inafaidi watu wote katika wadi 55 katika kaunti ya Nakuru. Maoni yako ya mwisho tunapotamatisha.
Asante Bwana Lagat. Ningependa kusema kuwa huyo mkaaji wa Nakuru amesema kuwa public participation ni ya muhimu. Ningependa kumwambia kuwa sasa hivi tunavyoongea kuna notisi ambayo imechapishwa ya kuanzishwa kwa public participation. Nafikiri itaanza Jumatano na anaweza angalia, nafikiri umeweka kwa magazeti ama kwa notice board. Kaunti zote, sub county zote zitakuwa na public participation ya kuangalia makadirio ya bajeti, na kile ambacho sana cha muhimu ni vile ambavyo pesa hizo ambazo tumesema tumezitenga zitakavyotumika kwenye wodi. Kwa hivyo ni muhimu wananchi wote wa Nakuru wajitokeze ndio waweze kusaidiana na viongozi wao ambao wako mashinani, wale MCAs, kusema miradi ambayo wanataka itekelezwe. Nikimaliza, nataka kusema kuwa MCA hakuna mahali anaguzana na hizi pesa. Pesa hizi zinashughulikiwa na ziko kwa ofisi ya gavana.
Gavana ndiye atakaye toa idhinisho.
Yes, sisi tumesema tu pesa hizi zigawe zitaenda hivi, lakini kulipa, kununua bidhaa na kufanya ile procurement na kila kitu ni ofisi ya gavana. Sisi kama vile mheshimiwa amesema hapa, wa kiongozi walio wengi, sisi kazi yetu ni kuangalia na kuchunguza kuwa pesa hizo zimetumika vizuri. Maanake kazi yetu ni ile ya oversight. So hiyo lazima iwe clear sana. Hakuna mahali ambapo MCA anaguzana na pesa hizi. Maanake tunajua watu wengine pia wakati mwingine wanaweza anza kutumia siasa ati kuwa MCA. Pesa hizo ziko kwenye ofisi ya gavana. Kama ni mradi wa maji itawekwa kwenye wizara ya maji. Kama ni mradi wa barabara, pesa hizo zitawekwa kwenye wizara ya barabara. Yeah. Kwa hivyo ningependa kuwashukuru watu wote wa Nakuru kwa kusimama na MCAs wao, kwa kusimama na sisi katika kuja kutengeneza sheria hii. Pia ningetaka kumshukuru pia, hata hivyo, ningependa pia kumshukuru gavana kwa kuona kuwa inastahili pesa ziende kwa mashinani kama vile katiba yetu ya Kenya inavyostahili, inataka pesa ziwe devolved to the grassroots.
Kwa hivyo ya sheria yenyewe iliidhinishwa tarehe 2 mwezi huu.
Sheria iliidhinishwa tarehe 2 mwezi huu na sasa tumeituma kwa Kenya Gazette ndio iweze kuwa gazetted na haina shida.
Shukran. Shukran.
Asante sana.
Hayo ndio mazungumzo ambayo tumeweza kuwa na viongozi wa Nakuru pamoja na mkazi Bwana Kimani wakitueleza ni mswada gani ambao uliweza kuongelelewa na hivyo kuidhinishwa tarehe 2 mwezi huu wa Mei. Ni mswada wa kuweza kugawa pesa katika wodi 55, na jambo ambalo wamesema kwamba wataweza kupea kipaumbele ni kuhusisha umma katika midahalo ya kupitisha miswada. Hayo ndio mambo tuliyo nayo kwako mtazamaji, na kwa hivyo tutaweza kurejesha moja kwa moja hadi studioni. Hiyo ni Gumzo katika kaunti ya Nakuru. Jina langu ni Elphas Lagat.
Naam, asante sana Elfas Lagat kwa gumzo hilo. Shukran za dhati sana kwa wote ambao mmetazama taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Mtenda Hassan, asante sana. Maslina wa Qux, namwona Evelyn Rotumoro anatazama kutoka majengo ya Bunge na Josephine Tsuma wa Gongoni Vipingo, Kilifi County. Kwa wote waliofanikisha mpango mzima, wapiga picha, wanasa sauti wakiongozwa na mwelekezi wangu wa leo Jacobo Yogi pamoja na mhariri wangu Agnes Penda. Mie naitwa Lofty Matambo, nasema asante sana. Endelea kutazama KTN News kwa maana anaingia Abula Hassan Jumaa kwenye Zilizala Viwanjani. Mwenyezi Mungu akubariki.